Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Okay, let us break the news. Ni break news ambayo ime happen, then tunakuletea ya moto kupitia Raylisha Online TV. My name is Kevin Novot aka Mr 47 King, the next MVP. Unaweza ukaniona kama vile nimechanganyikiwa hivi kwa sababu namna ambavyo nimekuletea taarifa ya moto on time na bado haijasambaa kiasi hicho, of course, na ndio maana umekuwa wa kwanza kuweza kuipata taarifa, lakini wewe ni mtu sahihi pia kuweza kuipokea taarifa. Gera gera wayo. Sasa naamini utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa unaifuatilia story kupitia Raylisha Online TV na pia kupitia social networks Instagram, Facebook and Twitter. Kumekuwa na story mobu sana kuanzia tarehe za nyuma ama miezi kadhaa iliyopita, mwaka uliopita of course, pia kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kwa jina ambalo ni official anaitwa Nasib Abdul Juma, kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekitangaza official kuhusu kumuoa ama kuweza kufunga ndoa na baby mama Tanasha, mtoto mzuri kutokea Kenya, nikiwa ni mtangazaji pia wa NRJ of course kutokea pale 254 kwa wenzetu ama majirani zetu ambao tunapakana nao pia Afrika Mashariki na issue nyingine kama hizo. Sasa what is going on na break news ni ipi? Ni kuhusiana na kile ambacho Diamond leo amekizungumza na time ambayo alizungumza pia kuhusiana na baada ya kuweza kufanyia interview, we are waiting for the wedding, what is going on Diamond. Sasa Diamond akazungumza kwamba yes, ameahirisha, haitakuwa tena siku ya Valentine tarehe 14 Februari. Baada ya hapo itapangwa siku nyingine ya mbele tofauti na vile ambavyo ilikuwa tayari wengi tunafahamu na ilikuwa tayari iko planned hivyo, lakini what is going on kuhusiana na hicho ni kuhusiana na kuna baadhi ya watu wakiwemo mastaa kutokea kodi za wenzetu, nazungumzia mbele, wakiwemo Rick Ross na wengine wengi ambao wametajwa kwenye list ambao watahudhuria kwenye hiyo issue, wakiwemo pia Morgan Heritage of course, miongoni mwa watu ambao watahudhuria kwenye hiyo ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz, na anataka hiyo harusi iwe ni bonge moja pia ya issue ambayo itaifanya kwa sababu ni historia of course haijirudii. Sasa ameplan kwamba atasogeza mbele na of course tarehe nyingine itatajwa, sio Februari 14 siku ya Valentine tena. Kwa hiyo let's get ready kwa ajili ya tarehe nyingine ambayo itatajwa kuhusiana na kile ambacho Diamond Nasib Abdul atakitaja na baby mama Tanasha. And of course hii ilikuwa ni official na hasika na kwamba kapanga mwenyewe, amepanga na baby mama, and of course walikuwa pamoja kwenye interview and wamezungumza kuhusiana na hicho. Sasa what is going on kuhusu wewe, basi endelea kufuatilia Raylisha Online TV, bonyeza kengele baada ya kubonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii yameandikwa subscribe mekundu of course. Baada ya hapo naamini utakuwa ni sehemu ya familia hii, lakini pia comments kuhusiana na hii story and then what is going on. Una wasiwasi na Diamond kuoa au una tatizo lolote kuhusiana na kile ambacho amekisema leo ama officially kuhusiana na kile ambacho ilikuwa tunakisubiria tarehe 14 Februari kwamba kitaahirishwa tena, na hiyo tarehe atakayetaja itakuwa ni lini, wapi na saa ngapi? Basi endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, the next MVP, na kuja kwa kasi ya hali ya juu. Pepo ndo mimi. Asa usipojituma wenzako nakwambia utatumwa milele. Of course kizazi sana wanangu.